Watakaotunukiwa tuzo leo, kwa kweli naomba niwapongeze. Mmesikia walioomba walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo mliofanikiwa kupita katika chekecheo hilo ndio nyinyi, na hiyo inathibitisha kwamba nyinyi ndio cream katika wale ambao waliomba maombi hayo. Kwa hiyo ninaomba niwapongeze sana, na nimefurahi kuona kabla sijaja hapa nilikuwa ninauliza, ukiangalia demographics za hawa ambao ni wananufaika na utafiti ni watu wa namna gani, ni kina mama wangapi, kina baba wangapi, umri wao uko kwenye range gani. Lakini ukweli nimefarijika sana kuona kwamba ni vijana ambao kwa kweli wapo katika rika la uvijana na wana nguvu na wana ari ya kuendelea kufanya utafiti katika maeneo ambayo yamebobea. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na kwa sababu mmeanza katika umri huu, ninaamini very soon Professor Maboko, we're going to have a pool of professors from this group here. So ninawashukuru sana. Ninawashukuru pia mmeamua kujikita katika utafiti huu ambao mmeupendekeza na kuunga mkono jitihada za serikali yetu kwa vitendo. Na mnajua serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inavyoendelea kusisitiza juu ya umuhimu wa utafiti, sayansi na teknolojia kwenye maendeleo ya nchi. Hakuna nchi duniani inayoendelea bila kuwa na utafiti ambao unatatua changamoto mbalimbali za jamii hiyo, lakini pia ambao unachangia kwenye uchumi wa nchi hiyo. Kwa hiyo ninaamini nyinyi ni kundi mojawapo la wale watafiti bora Tanzania ambao watachangia kutatua matatizo yanayokumba jamii yetu, na nimefurahi katika mawasilisho yenu mlikuwa mnaonyesha matatizo ni yepi na namna gani utafiti wako unakwenda kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo ninawapongeza na kuwashukuru kwa kile mtakachoenda kukifanya. Serikali yetu kupitia COSTECH imeendelea kuwekeza katika maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa kuboresha mazingira ya utafiti na ubunifu nchini, kugharamia shughuli za utafiti na ubunifu pamoja na kutoa ruzuku kwa miradi mbalimbali ya utafiti na ubunifu. Tulikuwa tuna majadiliano ya muda mrefu kabla hatujaja hapa. Kwa kweli serikali ingetamani kuona mafanikio, impact ya tafiti ambazo tunazifanya. Tayari serikali au kupitia wadau wake wameshawekeza kwa kiwango kikubwa kama ambavyo mkurugenzi alishaonyesha hapa kwenye utafiti na ubunifu. Lakini je, kiasi gani tafiti hizo zimechangia katika maisha ya kila siku ya Watanzania, kiuchumi, kijamii? Tunaweza quantify tukasema kwa miaka yote ambayo serikali yetu imewekeza kwenye utafiti na ubunifu, je, mchango gani umepatikana baada ya utafiti huo? Uwekezaji gani mkubwa umetokea katika nchi yetu kwa sababu ya utafiti na ubunifu ambao wabunifu fulani watakuwa wameugundua? Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba utafiti huu ambao umekuwa unafanyika kwa muda mrefu sasa uweze kujithibitisha kwa kuona matokeo chanya kwenye jamii ya Kitanzania, kijamii, kiuchumi na hata ikiwezekana kiteknolojia. Nimefahamishwa kuwa miradi ya utafiti na ubunifu inayofadhiliwa kupitia COSTECH kupitia hatua mbalimbali za tathmini ili kubaini miradi ya kimkakati na inayolenga kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii. Nilishawapongeza na napenda niwapongeze tena wale wote ambao mmefaulu kufikia hatua hii. Na sasa hivi Watanzania tunanena tunasema tuwape maua yao, sio? Hawa waliovuka kichujio hilo tuwape maua yao jamani. Lakini pia ninawapongeza wale wote waliohusika katika mchakato mzima kuhakikisha kwamba timu hizi za watafiti zimekutana hapa leo na pia kupitishwa katika mafunzo mahususi ya namna ya kuendesha utafiti wao. Ndugu wageni waalikwa na watafiti wenzangu, kama mnavyofahamu, utafiti na ubunifu Umechangia kutatua changamoto kadha wa kadha katika jamii ya Watanzania. Nitataja chache, na hii ni uwekezaji wa serikali kwa wadau wengine katika utafiti nchini umewezesha upatikanaji wa uvumbuzi wa changamoto mbalimbali ikiwemo mbegu bora za mimea, mbolea, viuatilifu asilia na chanjo za magonjwa ya mifugo. Huenda haya ni machache tu, lakini tungetamani kufahamu kwa ukubwa wake utafiti wa Tanzania umechangia katika sekta gani na kwa kiwango gani. Kwa muktadha huu, serikali imeendelea kuongeza rasilimali fedha na kuweka mazingira rafiki na wezeshi ili kuvutia wadau wengine ndani na nje ya nchi kuwekeza katika utafiti na ubunifu. Mazingira wezeshi haya yamevutia na kuongeza washirika wa maendeleo wanaochangia katika shughuli za utafiti na ubunifu nchini. Mwitikio huu umewezesha serikali katika kipindi cha miaka 5 kuanzia 2019 2022 kugharamia jumla ya miradi 49 ya utafiti inayojumuisha zaidi ya watafiti 235 kutoka taasisi za elimu ya juu na zile za utafiti na maendeleo nchini. Aidha, taasisi 11 za elimu ya juu na utafiti zimewezeshwa kukarabati na kununua vifaa vya maabara za utafiti na miundombinu mingine. Kwa kipindi husika, kiasi cha shilingi bilioni 9.04 zimetumika kutekeleza malengo mbalimbali. Hali kadhalika, serikali kupitia tume imeendelea pia kutoa miongozo inayolenga kutoa mwelekeo na kuongeza ufanisi katika kutekeleza shughuli za utafiti na ubunifu nchini. Kwa mfano, tume imeandaa na kusambaza vipaumbele vya utafiti nchini vinavyoainisha maeneo yanayohitaji uvumbuzi na utafiti wa kina katika sekta za huduma na zile za kiuchumi. Hivyo, ninatoa wito kwa taasisi na wadau wengine wa utafiti na ubunifu kuzingatia vipaumbele hivyo katika utafiti zitakazotekelezwa nchini. Ninaamini research agenda hiyo imeshakuwa shared na kila mdau na nchini ataweza kujua ni maeneo gani ambayo sasa ndiyo ya kipaumbele kufanyiwa utafiti. Ninaamini hata wanafunzi wetu katika vyuo vyetu vikuu na vyuo vya kati wataelekezwa kufanya utafiti katika maeneo ambayo yameshaonekana ni maeneo ya kipaumbele kufanyiwa research na uvumbuzi katika nchi yetu. Nafurahi wakuu wa vyuo wachache wako hapa, lakini ujumbe huu utafika kwa wakuu wa vyuo wote nchini kwamba tuna research agenda ambayo imeshaandaliwa na COSTECH na tafiti za wanafunzi zielekezwe kujibu masuala ambayo yameainishwa kwenye ajenda ya utafiti ya kitaifa. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nimeambiwa mlikuwa hapa kwa ajili ya mafunzo na leo tunahitimisha mafunzo ya watafiti wanufaika wa miradi 9 inayofadhiliwa na serikali kupitia COSTECH. Mafunzo haya nafikiri yamewaelekeza na naamini hawa haikuwa mara yao ya kwanza to win this research grant. Probably kwa wengine ni research grant ya pili au ya tatu. Kwa hiyo ninaamini ujuzi na weledi wenu wa kumanage research projects umeongezwa kupitia mafunzo haya, na kwa wale ambao ni wapya naamini wameanza kujifunza upya namna ya kuendesha mradi wa kiutafiti kama ambavyo mlivyoainisha wakati mnawasilisha, kuimarisha kwanza ufaulu katika somo la hisabati kwa shule za sekondari, kwa shule za msingi na sekondari, na pia kuongeza matumizi ya teknolojia zinazoibukia, emerging technologies, hususan matumizi ya akili bandia, artificial intelligence, katika kuchagiza maendeleo katika sekta za kilimo na uvuvi, afya, elimu na manunuzi serikalini. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba Walioshinda tuzo hizi sio tu wale ambao tumezoea kuwa ni taasisi zile zinazofanya utafiti, lakini tumesikia TAKUKURU pia wameshinda tuzo, si ndio? Kwa hiyo tunaona kila sekta ina wajibu wa kufanya utafiti, kwa sababu kila sekta ina changamoto ambazo zinahitaji utafiti ambao utasaidia kujibu changamoto hiyo. Kwa hiyo niwapongeze TAKUKURU, sio kitu cha kawaida sana, lakini kwa kweli mmeonyesha mfano wa namna ambavyo sekta ambazo zinaonekana sio za kiutafiti kuweza kushinda tuzo hii. Lakini pia niwaombe wale wengine ambao tumezoea kwamba ni watafiti, kusema kweli kuhakikisha kwamba tafiti hizo zinafanyika vizuri kwa wakati, lakini pia kwa kuhusisha wadau mbalimbali. Jana tulikuwa na tukio kama Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na TAMISEMI kutambua mchango wa wadau ambao wanachangia sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete katika hotuba yake aligusia swala la changamoto ambazo tunaziona katika somo la hisabati na hesabu. Aligusia na kwa kweli alitueleza kama chuo cha kikuu cha Dar es Salaam walijipanga kufanya utafiti. Kwa hiyo tunaona kuna jitihada nyingi zinafanywa kuaddress changamoto hii ambayo tunaiona kwenye somo la hisabati na hesabu. Kwa hiyo hii imenionyesha kwamba kuna initiatives nyingi zinafanyika. Sasa watafiti hawa ambao wameshinda tuzo hili waende wakatambue jitihada nyingine mbalimbali ambazo zimeshafanyika au ziko mbioni kufanyika kuaddress tatizo hili la somo la hisabati. Kwa hiyo msidhani kwamba mnaenda kuanza upya, tayari huenda kuna tafiti zimekwisha fanyika na nyie mtakwenda kuongezea pale ambapo bado kuna gaps. Kwa hiyo ni wasihi hata kwa wale zile timu nyingine kuweza kuhakikisha kwamba mnarudi, huwa mna literature review, si ndio? Literature review itakuonyesha wengine washafanya nini, lakini pia kuona namna gani bora unaweza kushirikisha wale wengine ambao wapo kwenye mnyororo wa thamani wa hiyo tafiti yako wanaweza wakahusika katika utafiti ambao unalenga kuufanya sasa. Kwa hiyo ninaomba hiyo iwe ndio namna yetu ya kuapproach tafiti hizi. Napenda ni taarifu kwamba tuzo hizi ambazo mmeshinda zina jumla ya kiasi cha bilioni 1.29 na kimepangwa kutekeleza miradi hii. Fedha hizi zinatokana na tengeo katika bajeti kuu ya serikali pamoja na michango ya washirika wa maendeleo, hususan shirika la kimataifa la maendeleo ya utafiti la Canada IDRC na shirika la maendeleo la taifa la Norway NORAD. Ndugu wageni waalikwa na watafiti wenzangu, kwa niaba ya serikali nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau hawa na wengine wengi ambao wanaendelea kuchangia masuala ya utafiti na ubunifu nchini. Aidha, niwapongeze pia COSTECH kwa kuendelea kutumia fursa zilizopo kuvutia washirika wengi zaidi katika utafiti na ubunifu nchini. Sambamba na hilo, nitoe rai kwa watafiti nchini kutumia fursa hii kujijengea uwezo na kufanya tafiti nyingi zaidi zinazojibu changamoto za jamii ya Kitanzania, lakini pia changamoto ambazo ziko katika dunia nzima. Tunataraji kwamba matokeo ya utafiti yenu yatatatua changamoto ambazo mmezieleza hapa, lakini yatachangia kwenye uchumi wa Kitanzania. Tunajaribu kuangalia kwamba kila kitu unachokifanya kina monetary value kiasi gani. Matokeo yako ya utafiti yatasaidia nchi yetu kuingizia fedha nchi yetu kiasi gani. Sasa hivi kuna mkakati mkubwa wa kuongeza fedha za kigeni nchini. Je, matokeo ambayo utayapata kwenye utafiti huu yataweza kuchangia vipi kuongeza fedha Za kigeni nchini kwetu, lakini pia kutatua matatizo ambayo umeyaonyesha. Kwa kweli tungetamani mnapofanya utafiti huu ujue kwamba hauishii hapa tu, lakini utafiti wako, matokeo ya utafiti wako huenda yakawa yana mchango mkubwa zaidi na kusaidia kuongeza fedha za kigeni katika nchi yetu. Mabibi na mabwana, pamoja na kuwapongeza watafiti hawa kwa kuibuka washindi, naomba COSTECH waendelee kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa miradi hii na mingine mingi ili kuhakikisha kuwa inazalisha matokeo na kuleta mabadiliko yaliyokusudiwa. Ni imani yangu kwamba miradi ya aina hii itaendelea kuimarisha mchango wa utafiti katika kuchochea ukuaji wa uchumi na kuboresha maisha ya Watanzania kwa ujumla. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana kutokana na juhudi mbalimbali kwenye masuala ya utafiti na ubunifu, ni kweli tunajua tunahitaji kuongeza mchango kwenye masuala ya utafiti, lakini pia tuwe na namna ambavyo tutaweza kushirikiana na sekta binafsi katika masuala ya kiutafiti. Ninafahamu katika vyuo vikuu kupitia mradi wetu wa HEET tayari vyuo vimeanzisha mahusiano na industry. Na industry ndio huenda ina matatizo mengi ambayo yatahitaji solutions kutoka kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo mashirikiano ya sisi serikali na sekta binafsi yataongeza rasilimali watu, amini rasilimali fedha kwenye masuala ya utafiti, lakini pia yatasaidia kujibu maswali na matatizo ambayo sekta binafsi wanayo. Kwa hiyo yale mahusiano ambayo vyuo vikuu wameingia na sekta binafsi iwe pia ni chachu ya kuboresha masuala ya utafiti katika nchi yetu. Na naamini fedha zao zitapatikana kwa wakati. Jumatatu watu hao waweze kuanza kazi ambao wamepanga kuifanya. Mbona wamepiga makofi kwenye hilo? Kuna issues. Kwa hiyo sasa naomba kutamka kwamba mafunzo haya yamefungwa rasmi na niko tayari kutoa tuzo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.